Moyo una vitu vingi, yote tunayoyataka yanapatikana kwenye chemichemi ya uzima, kwenye mioyo. Manake tutafunga, tutaomba, tutatoa sadaka, tutakemea mapepo, tutavunja roho za nila, maroho ya nyumbani na ya kwetu na ya nini. Kama mioyo yetu haitoi chemichemi za uzima, hakuna uzima kwenye maisha yetu. Kama zinatoa chemichemi za uzima, kuna uzima kwenye maisha yetu. Tunataka kuomba hapa, tunataka kushughulika na moyo wako kwa kiwango ambacho Mungu atakusaidia. Kumbuka hizo pointi zetu tatu: moyo wako kuwa madhabahu, Mungu akae kwenye moyo wako, Mungu aishi kwenye moyo wako. Yaani zile ibada zinazoendelea kule mbinguni za maserafi, za makerubi unazozisikia, za wazee 24 na wale wenye uhai wanne, ziendelee kwenye moyo wako. Kuna watu mlikuwa mnamsikia Mungu kwa kiwango kikubwa sana, lakini saa hizi unabahatisha, na kwa sababu unaona aibu kwamba watu watajua kwamba saa hizi umsikii Mungu, umeanza na kudanganya. Utasikia Mungu ameniambia, lakini moyo unajua Mungu hajasema, unaona aibu. Kuna vitu Mungu alikuwa anakuonyesha kwa ajili ya nchi yako ya Tanzania, hauvioni tena. Nini? Unafikiri tu ni kwamba Mungu, ninaomba mahusiano yangu na wewe. Moyo umekubali kuhusiana na Mungu tena? Ni kama tu mahusiano. Hauwezi kuwa na mtu ambaye haujampenda kwa moyo, utakuwa unamdanganya. Lakini yule uliyempenda kwa moyo ndio huyo huyo unasemaga nitakufa kwa ajili yako. Yaani wazazi ikitokea wamenikataza najiua. Ni kwa sababu gani? Moyo. Ni kama tu hayo mahusiano, yaani ni kama tu ka lifestyle kako hako hako. Yaani hapa tu tumekaa akili yote inamwaza, yaani jioni jamani, sijui kwa atakuwa amelala, sijui atakuwa amenitumia message muda wote unaangalia, sijui atakuwa amesema I love you too, siku mwema my darling. Moyo, moyo. Siku akikuacha ndo unalia, unataka hata kujinyonga. Bora nife, kufa, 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 kufa. Kitimoto labda kitashuka bei, tunaweza kidogo tuliobaki tukafaidi. Wewe kufa, kufa, sio shida zetu. Mimi nimekutana na kesi za mabinti wanaotaka kujiua kisa wanaume, yani mpaka mimi huwaga hata siwaambii mambo mengi. Namuuliza, wewe una mafarakano na chakula? Akisema mimi anamwambia hebu nenda kale, kale afu kalale. Kuna vitu vingi tumevijaza kwenye moyo wetu, kwenye mioyo, vimemzuia hata Mungu kusema na sisi tena. Ukilala unaota tu wanaume wanakuingilia wanawake wanakuingilia, kwa sababu ndio vilivyoujaza moyo. Ukilala unaona unakabwa, ndio vilivyoujaza moyo. Ukilala unaona si madudu maluelue, unafukuzwa na mang'ombe, ndio yaliyoujaza moyo. Kama ulikuwa unayaona ya Mungu, unamsikia Mungu akisema, na ukawa unapata ujasiri wa kumfuata mtu na kumwambia Mungu kaniambia, na saizi hauna tena ujasiri, cha kushughulika nacho ni moyo wako, ni moyo wako, ni moyo wako. Ndiko zitokako chemichemi za uzima, sio moja, nyingi. Maana yake chemichemi ya afya yako, chemichemi ya uzima wako, chemichemi ya wokovu wako, chemichemi ya baraka zako, chemichemi ya kila unachokitaka chenye uzima kinaanzia kwenye moyo na sio mahali pengine. Ukijua kuuombea moyo wako na ukaufanya leo moyo wako kuwa madhabahu ya Mungu kukaa, halafu leo leo ukamwambia Mungu kwamba Mungu, ninatamani kuwa sauti yako mahali popote, mahali popote niwe sauti yako, nitumie mimi kusema, nitumie mimi kusema leo. Halafu ukamwambia Mungu, kuanzia leo nitakupa heshima unayostahili kwenye maisha yangu. You will never be the same. Tusimame juu. Tunaenda kushughulika na moyo wako. Tutasaidiana na mtumishi hapa maombi.
Tunaenda kushughulika na moyo wako. Kabla ya hayo maombi, tufanye jambo moja. Hayo ya kushughulika na moyo tutayachukua muda mrefu kidogo, na nitatoa mwongozo. Naomba watu 30 hapa mbele wenye mzigo wa kuombea taifa la Tanzania na vijana wa Tanzania. Ukiangalia mambo yanayoendelea kwenye nchi kwa vijana, ukiangalia namna watumishi vijana Mungu aliowaamini kwa ajili ya hili taifa, mambo wanayoyafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, utaogopa. Utaogopa. Siku moja nilienda mahali fulani, kuna dadangu ni ana nafasi kidogo. Nilipokutana naye akanipa stori ya watumishi fulani waimbaji na kikundi chao na mambo wanayoyafanya. Akanionyesha vitu wanavyovifanya. Nikalia machozi. Nikasema, Mungu, kweli wewe umejaa neema na rehema. Kama ungekuwa unahesabu uovu, tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi? Siku moja nikawaza nikasema, kama lingekuwa kosa moja hausamehewi. Yaani hilo hilo moja, hilo hilo linakupeleka jehanamu, ni hilo hilo moja. Mangapi umeyafanya kwa Mungu? Mangapi? Wakati mwingine Mungu alishakusemeshaga mambo, akakusemesha, akakusemesha, ukayapotezea mpaka akanyamaza. Kuna vitu leo hautaweza kuwa navyo. Mungu alishawapa watu wengine, alikufata mara kukufata mara kukufata. Kuna maisha leo unayatamani hautayaishi. Mungu alishawapa anaoweza kuwaamini. Nataka tukaombe kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.